Vipi na karibu sana kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Issue nzima ambazo zimekuwa zikitrend zaidi, basi hapa kupitia YouTube channel yako unakuwa unaendelea kula story kali zaidi. So what's popping now kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy kupitia collab ya WCB kufuta picha zote kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii imekuja na viulizo vingi sana mwishoni, nini ambacho kilipelekea star huyo kimziki kupitia record label ya WCB kufuta picha zake zote kwenye akaunti yake Instagram ikiwa bila sababu yoyote. So star huyo kimziki ambaye picha yake ya mwisho ilikuwa ni ile picha ambayo alipost akiwa pamoja na the CEO wa record label WCB, ameweza kumfahamu kama Diamondplatnumz. Lakini vile vile star huyo kimziki anatamba hivi sasa na goma lake jipya ambao ameshirikiana na Rosa Ree, ngoma na kwenda kwa jina la Sukuma Ndinga. So kuna sababu nyingi sana yeye kuto kufuta picha, lakini imekuja kuonekana hamna sababu yeye kufuta picha ambayo mwisho siku imeleta maswali mengi sana na mtafaruku mwingi sana kupitia mitandao ya kijamii. So huyu ni star ambaye hivi sasa anafanya vizuri sana. Ni star ambaye kupitia collab WCB amekuwa akishikilia nafasi kubwa sana na kuleta heshima kubwa sana kupitia record label hiyo WCB. Bado kwenye bio yake ipo Chui, iko bado still under record label WCB, lakini moja swala ambalo watu wengi sana limetutatisha kwamba huenda Rayvanny kuna kitu ambacho anataka kuja kusema mbele ya watu. So ni kama anatengeneza mazingira fulani ya watu kuweza kuelewa, na kitu ambacho wengi sana tumekuwa tukifikiria kwamba huenda Rayvanny akawa anahitaji kuondoka kupitia collab hiyo ya WCB, ukizingatia tayari amepata mafanikio makubwa sana, na kama mtu ambaye tayari kuna kitu ambacho alihitaji kukipata Nsufa tayari amekipata, basi inawezekana ikawa ni rahisi zaidi kwake kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. So kinachoonekana mpaka sasa kufuta kwake kwa picha huenda ikawa ni nia ya kuonesha kabisa anahitaji kwanza maisha mapya kimziki, na Sofa ikabidi afute mbanga zote zile ambazo aliwahi kuzipost kuhusiana na record label hiyo WCB. Huyu ni mwanamuziki ambaye alishawahi kudai na kusema kwamba hata kuja kama kuondoka kupitia collab hiyo WCB, lakini bado ameendelea kutuachia maswali. Ukizingatia hata Harmonize kabla ya kuondoka kupitia collab ya WCB, kuna baadhi ya picha ilibidi kidogo azipangazishe kidogo, yaani kuna picha zilibidi ziondolewe kupitia akaunti yake ya Instagram ili kukaribisha maisha mapya chini ya record label yake hiyo mpya ambayo ilikuwa inafahamika kama Konde Gang. So hii pia ni kama maelezo ama msisitizo huo huo ambao huenda Rayvanny akawa ameamua kuutumia, na hii inaweza ikawa ni kitu cha kawaida tayari. Hata mbele kuna masamba wanapendaga kuja na design kama hii pale ambako wanahama kwenye record moja na kuhamia kwenye record nyingine ili kuanza maisha mapya kimziki ama maisha mapya tu kabisa kwenye stories zingine. Wengine wakakwambia kwamba huenda Rayvanny bwana akawa anatafuta kiki tu, ukizingatia sasa hivi mambo ya kiki, yani bila kiki mtu huwezi ukaenda kabisa, kwa sababu ni kama ngoma zimeanza kulala hivi, yani mambo yamekuwa hayaendi vile ambavyo inatakiwa. So huenda watu kiki ndio ikawa deal pekee ya kuitumia wakati kama huu. So wengine wanasema kwamba huenda ikawa ni kiki ya kuifanya ngoma yake hii mpya Sukuma Ndinga iweze kutrendi zaidi na kufanya poa sana. We all don't know nini ambacho Rayvanny alikimaanisha kwa kupangazisha zile picha zake, lakini haya ni jinsi tu wavyo watu ambavyo wamekuwa kihisi zaidi, hususan wadau wa muziki, mashabiki zake, wasanii mbalimbali walivyokuwa wanahisi baada ya kwenda Rayvanny kufuta picha kabisa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini vile vile ukizingatia Harmonize pamoja na Rayvanny siku ya jana ni kama walikuwa na kitu fulani ama mjibizano fulani hivi ambao ulikuwa ukiendelea baada ya Harmonize kuelezea swala zima Richard Mavoko kuhusiana amekuwa na maisha magumu, amekuwa afanyi poa sana kwenye mziki hivi sasa. Baadaye ndiko ambako Rayvanny akajibu kwa kuweka picha mbali Koko pamoja na Diamondplatnumz. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Nini kinachoendelea? Inawezekana baada ya kubishana na Harmonize, Rayvanny akaamua kutwist kidogo kwenye mchezo na kuamua kwenda kupande wako yeye pia kutaka kuondoka kupitia record label WCB, ama yeye pia alihitaji kuonyesha kwamba ameondoka kupitia record label hiyo WCB, lakini kwa njia sahihi zaidi, baada ya kuposti ile picha ambayo inaonekana kama yeye na Diamondplatnumz still wako na ushikaji ama ni watu ambao wanaendelea kuwa vizuri zaidi hata kama yeye atakuwa kuondoka kupitia record label hiyo WCB. Lakini vile vile ukiachana na yeye kusema kwamba labda anataka kuondoka kupitia record label WCB na kama anaandaa mazingira, inawezekana ikawa ni swala zima labda Rayvanny anataka kuja na ngoma mpya, anataka kuja na album mpya, ama kuna kitu gani ambacho yeye anahitaji kuja nacho. So vingine vile vile ikawa inawezekana kwamba huenda kuna ujio album kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny, so ikabidi atengeneze mazingira fulani ili akianza kushusha ama kuporomosha mapicha kuhusiana na album yake yawe ni makali zaidi. Mwanamuziki huyu ambaye mwaka jana alikuja na swala zima la EP yake Flowers ambayo ilifanya vizuri zaidi. So huenda hii ikawa ni motisha ambayo labda aliona kwa mwaka 2020 anaweza akaja na swala zima la kutengeneza album, ukizingatia ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye inabidi kiukweli kabisa awe na album. Lakini kwenye mwongozo wa record label UWCB, nizungumzia management ya record label UWCB, either Diamond Platnumz, Babu Tale, Salama Sky ama wote ambao ni wakubwa zaidi kupitia management hiyo, hamna hata mmoja ambaye aliweza kunyoshea maelezo sababu ambayo ilipelekea mwanamuziki wao, msanii wao Rayvanny aweze kufuta ama kupangisha picha zote kupitia akaunti yake ya Instagram. Ikiwa tunafahamu kabisa mwanamuziki chini ya klabu WCB, basi hata akaunti yake pia kwa namna fulani inakuwa ikitumika zaidi kikazi. So inawezekanaje mtu ametoa ngoma siku mandinga alafu anakuwa high promoter, ametoa ngoma alafu amekuwa haifanyi chochote na mwisho siku amefuta picha zote kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. So kwa mujibu ambavyo mpaka sasa management yake haijaongea chochote, inawezekana rasmi kabisa kuna kitu ambacho kimekuwa kiendelea ambacho kimekuwa hakiko sahihi zaidi, na huenda management baadaye itakuja kuweka sawa kabla mwanamuziki mwenyewe Rayvanny kuja kuweka sawa nini ambacho kitaendelea baada ya Rayvanny kuamua kutoa picha zote kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. Mengine mengi zaidi ambao watu wengi wakawa wanaendelea kuhisi kwamba huenda mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na baby mama wake Faima akawa yamekata hivi. So issue pekee ya kufanya labda ni kupunguza zile picha zote ili kwenye kuanza maisha kila kitu kiwe ni sawa zaidi. Unaweza kukumbuka tu Zari the Boss Lady alivyoachanaga na star kimziki Diamond Platnumz, aliamua kufuta picha zote. So wengine pia akaenda kwenye miondoko ya kimapenzi zaidi, sema Red ala Rayvanny aliamua kuachana na mpenzi wake Faima, na jambo pekee la kulifanya basi ni kufuta picha zote kupitia akaunti yake ya Instagram, kwa sababu kwenye akaunti yake pia kulikuwa na picha nyingi sana ambazo zikimuonesha yeye akiwa pamoja na baby mama wake huyu ambaye anafahamika kama Faima. So ni maswali mengi sana ambayo kila siku mashabiki wanakuwa wakiendelea kuyatamani kujibiwa kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny. What's happening ambayo ilisababisha vitu vyote hivyo vitokee, ikiwa kama akaunti ya Instagram ama naweza nikasema mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo inamfanya mwanamuziki awe aware sana na mashabiki zake, mwanamuziki awe karibu sana na mashabiki zake, lakini vile ndio sehemu ambayo mwanamuziki anatumia kuendelea kuleta kazi yake kwa ukaribu zaidi na mashabiki zake. Imekaa ni masaa fulani tu tangia Rayvanny ameacha kabisa picha zake, alafu mwisho siku maswali yamekuwa ni mengi sana. So unaweza kuona kabisa jinsi gani hii imeweza kuwa ni challenge kubwa sana, ama jinsi gani imeathiri sana mashabiki wa muziki kutoka kwa Rayvanny kwa kutokuwa na post yoyote kuhusiana na star huyo kimuziki ama kazi zake ambazo yeye amezifanya. Basi ikiwa kama ni kweli tu Rayvanny ameamua kuondoka kutoka kwa lebo ya WCB, huenda ikawa ni bonge moja la stress kwa star kimziki Diamond ambaye ni CEO wa lebo hiyo ya WCB, kwa sababu ukizingatia Rayvanny miongoni mwa watu ambao wanaendelea kuleta manufaika makubwa sana, pesa mingi sana chini ya record label hiyo WCB. Na mwaka jana tu Diamond alipoteza mwanamuziki wake Harmonize. So far mwaka huu tena kupoteza mwanamuziki ambaye alimwekezea pesa mingi sana, hii inaweza ikawa ni hasara kubwa sana kwa management ya WCB, lakini vile ikapoteza kabisa uaminifu kwa watu kwamba labda Harmonize pamoja na Rayvanny walikuwa na kitu anachokikosa chini ya record label ya WCB, na hii inaweza ikaathiri kabisa uongozi mzima wa record label hiyo ya WCB. So kama Rayvanny kabisa kama ameamua kumove on na kuondoka, hii inaweza ikaleta mashaka mengi sana. Je, sababu zake pia zinaweza zikawa zinafanana na sababu za wanamuziki wengine kuondoka chini ya record label hiyo WCB, ama huenda yeye akawa na vitu vikubwa zaidi ambavyo vimesababisha yeye kuondoka kabisa chini ya record label hiyo WCB. Hivi sasa star huyu kimuziki Diamond Platnumz amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kumpromote mwanamuziki wake huyu mpya ambaye anafahamika kama Zuchu, ambao wengine wanadai kwamba huenda hii ikawa ni sababu pia ambayo labda ilimdiscourage sana mwanamuziki Rayvanny kwa kwenda anatoa ngoma, lakini ngoma yake pia imekuwa ipati promo kubwa sana kupitia account ya Instagram ya Diamond Platnumz. Badala yake ni kama Diamond amekuwa akiendelea kupromote zaidi wasanii wengine kupitia kwa label ya WCB na sio Rayvanny tena. So ni mambo mengi sana ambayo yako nje ya panzia kabisa, ambao wengi sana hatujayafahamu nini ambacho kilipelekea mpaka Rayvanny kuja kufuta kabisa picha hizi. Na kitu ambacho kimetushtua wengi zaidi ni kwa nini picha yake la mwisho ilikuwa akiwa yupo pamoja na star kimuziki Diamond Platnumz, alafu ilikuwa ni picha ambayo haijabeba caption yoyote, alafu baadaye ndiko akaamua kupangawisha picha zote hizo. So huenda kuna ruhusa ilitokea kutoka kwa star muziki Diamond Platnumz, ama huenda kuna mambo ambayo aliongea pamoja na Diamond Platnumz akaamua basi ailete confirmation mbele kabisa ya mitandao ya kijamii na kuamua kuvuta picha zote kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. So endelea kustika nasi kama itakuwa ni swala zima la kiki ambayo Rayvanny amelitafutia ndani ya mwaka 2020, kama ni ujio ngoma mpya, kama ni ujio wa album ama EP mpya, hiyo tutaweza kuisikia hapa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Na in case kama itakuwa ni kweli ameamua kusafa kupitia collab WCB, basi mengi zaidi Utafahamu hapa kama ameamua kuwa ni mwanamuziki ambaye anajisimamia mwenyewe, ama yeye pia ameamua kuanzisha gang yake kama ambavyo Harmonize amefanya, ama nini ambacho kitatokea baada ya yeye kuondoka kupitia record label ya WCB, mafanikio yake, mipango yake na mitikasi yote ambayo ameipanga baada ya kuondoka chini ya record label ya WCB, moja ya record label kubwa zaidi, basi utaifahamu ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media. So la msingi tu wewe ni kuwa karibu sana kwa kuweza kusubscribe kwa kengele ili kila update ambayo inakuwa ikigonga mwamba basi hapa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media unakuwa ni wa kwanza zaidi kuendelea kuipata na kuscore hapa hapa ndani ya YouTube channel yako.